We Mwajemi,
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, upo?
mimi nipo.
Ndiyo, ni kweli hapo ulipo nazungumza moja kwa moja na mwakilishi ama msemaji basi wa serikali ya Irani, nikimaanisha kwamba Waajemi wabishi wa zamani, wabishi wa sasa ambao wamesababisha Israeli imeingia hasara ya dola za Kimarekani bilioni 3, yaani ndani tu ya siku 12 ya piga ni kupige, ndani ya siku 12 ya mvutano mkubwa wa aina yake wa kihistoria ambao hatujawahi kushuhudia.
Eh. Aha.
Ni bahati kushuhudia huo mtanange ambao ulikuwa unaendelea. Ni wazi kabisa kwamba Myahudi ameingiziwa ama ameingizwa hasara ya bilioni 3. Naposema bilioni 3, mwalimu, sizungumzii pesa za Kitanzania, nazungumzia bilioni 3 dola za Kimarekani, ndizo ninazozizungumzia.
Eh.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwalimu, Myahudi ameingia hasara hizo, na pengine pia labda Marekani yeye kama yeye, kwa sababu pia unapoona wanasema vita viishe, acheni kusimama kupigana, maana wakati mwingine wanahofia uchumi wao, wanahofia uchumi wa mataifa, wa makampuni yao, kwa sababu vita, Mwakilembe, ni uchumi, na kama una uchumi katika vita ni ngumu mno kusonga mbele. Kwa hiyo Myahudi ameingizwa hasara hiyo ya bilioni 3, na nikusomee kidogo Mwakilembe, kidogo tu kwa taarifa za kuingiwa kwa hasara huko, na ndio maana Trump anaogopa mno mambo ya vita vita haya, kwa sababu wakati mwingine yanaliingizia taifa la Marekani hasara.
Aha. Mm.
Taarifa za Bloomberg, Irani yasababisha taifa ghasibu la Mazayuni hasara ya dola za Kimarekani bilioni 3.
Eh.
Mwakilembe, sasa ndio maana wakati mwingine vita vingeendelea kwa siku zile 12 tulikuwa tunazungumzia bilioni 6, kwa sababu Mwakilembe, tofauti na Urusi na Ukraine, tofauti mkubwa mno huko hapo, na ifahamika kwamba hivi vilikuwa ni vita vya aina yake, vilikuwa ni vita vya aina yake, yaani vita vya watu wawili wakubwa, wenye nguvu kiteknolojia, wenye nguvu, yaani wale ambao wako mbele ya muda kwenye upande wa silaha za kivita.
Mhm. Ndio. Ehe. Eh. Ehe.
Sawa, Mwajemi yuko mbele zaidi ya muda, Myahudi ana mbwela mbwela. Unajua Mwakilembe, tulikuwa tunaamini ya kwamba ndio tunafahamu Myahudi yuko vizuri, hatuwezi kumeza uwezo wa Israeli, lakini kwa vita ambavyo vinatokea hapo katikati kati ya Israeli na Irani, ni wazi kwamba Irani yuko mbele ya Myahudi.
Ehe. Mhm. Eh. Eh.
Yuko yani swala Mwakilembe, hii ndio inaweza kabisa, lakini Irani yuko mbele ya Myahudi kivita, kimakombora, kiani katika kiani yuko mbele, sababu Myahudi mwenyewe ilifika hatua mifumo ya ulinzi ile ilikuwa ni kama simba wa kuchora.
Mhm.
Ile mifumo ya ulinzi ilikuwa ni kama ni simba wa kuchora, iligoma kufanya kazi.
Eh.
Maana yake ni kwamba Irani yuko mbele ya Myahudi kwa swala zima la makombora na madude, yuko mbele ya Myahudi. Sasa vita hivi gharama yake ni kubwa sana. Kuzuia makombora ya Irani gharama ni kubwa. Kuzuia makombora ya Irani kumeliingizia hasara taifa la Israeli, kumeliingizia hasara taifa la Marekani.
Ehe.
Ndio maana tunasema jamani, hebu tupumzike kwanza, tutafute kwanza hela, tupumzike kwanza, tutafute hela, tukipata hela tunakuja tena.
Ehe. Mm. Eh.
Lakini Mwajemi yeye alikuwa adui cha hela.
Mhm.
Yeye ni mpeke mpekeke, mpeke tempelembe, washenyente washenyente, ndio lengo. Yeye Irani mambo ya hela hajui. Imebidi Myahudi na Marekani wakae kwanza kimya, wasimame kwanza, watafute kwanza hela, sababu kuzuia mashambulizi ya Irani ni gharama kubwa.
Eh. Mhm.
Mwakilembe, nikusomee kidogo tu hapa. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Fedha ya Mamlaka ya Ushuru ya Utawala wa Kizayuni, mashambulizi ya makombora kutoka Irani. Sikiliza Mwakilembe, sikiliza vizuri.
Eh. Ehe. Mhm.
Anasema mashambulizi ya makombora kutoka Irani,
Mhm.
mashambulizi ya makombora kutoka Irani yamesababisha hasara ya jumla dola za Kimarekani bilioni 3.
Eh.
Wameingia hasara, ndio maana wamekimbia vita.
Mm.
Ingekuwa Mwakilembe ni kwamba labda wangekuwa na pesa ya kivita ya kutosha,
Wasingekimbia.
wasingekimbia, wangeendelea.
Mhm.
Ila wakiangalia inakula kwao zaidi, yaani kwamba Irani yeye hana cha kupoteza.
Eh.
Ye twende wasenyente, wapelekee moto hivyo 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 hivyo, tuone panavuja wapi.
Mhm. Mm.
Tumeshaona panapovuja. Yaani makombora ya Irani tumeshaona panapovuja kwamba hela zimeisha.
Mm.
Sasa nani anataka aingie hasara? Trump sio mtu wa kuingia hasara.
Mhm.
Trump ni mfanya biashara. Trump anataka vitu vyenye faida. Anapoingia hasara anasimama.
Ndio.
Kwa Israeli na ndugu yake Marekani wameenda kutafuta hela.
Mm. Mhm.
Kuzuia makombora ya Irani ni gharama kubwa.
Mm.
Hili ndio tatizo kubwa zaidi kuwahi kutokea kwa utawala huu, alisema Shai Aronovich, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya ushuru wa Kizayuni.
Mhm.
Wameingia hasara kubwa ambayo haijawahi kutokea hata siku moja, kubwa. Wanakiri wenyewe Wayahudi, sio mimi Mpoki kabisa. Waziri wa fedha Bezaleli Smotrich ametabiri kuwa gharama jumla ya vita inaweza kufika hadi dola bilioni 12.
Du.
Jumla, yani jumla, mchukue Marekani, chukua, yani jumla yao yote.
Eh, eh.
Manake Iran amewaingiza hasara ya bilioni 12.
Eh.
Kudadade. Tunachokoza watu ovyo ovyo, unachokoza tu watu ovyo ovyo. Hela zenyewe za mikopo, hela zenyewe za misaada, unachokoza watu ovyo. Usiingie vitani Mwakilembe, tumekuwa tukizungumza kwa muda mrefu.
Mm.
Usiingie vitani kama hujajipanga. Usije ukaingia kwenye vita kama hujajipanga.
Ni kweli.
Sasa kilichotokea ni kwamba amenyooshwa vibaya.
Mhm.
Unaambiwa jumla, yani jumla, yani tukifanya totalization, wakipiga mahesabu yao vizuri, jumla Myahudi na Marekani wameingia hasara ya bilioni 12 dola za Kimarekani.
Mhm. Mesha. Eh.
Kwa nini? Mashambulizi ya Irani.
Mwajemi huyo.
Ndio ujue kutoka huyo ni Mwajemi Mwakilembe, huyo ni Mwajemi.
Mm.
Watu wanaona hapa tunakoelekea hapa hatutoboi.
Mhm.
Tunakoelekea imebidi Marekani Trump waseme jamani vita yao hebu tulia kwanza, hatuna hela.
Mm.
Hela. Vita Mwakilembe ni uchumi. Sasa Irani yeye anataka kupoteza, unamwambia nini? Mafuta anayo, unamwambia nini?
Mm. Mm.
Ana mafuta ya kutosha, ana gesi ya kutosha, unamwambia nini? Unamwambia nini? Sasa Myahudi yeye mpaka tena Marekani wameingia hasara bilioni 12, imebidi wasimame kwanza kuangalia tunafanyaje.
Mhm.
Vita Mwakilembe ni uchumi. Kuna uchumi usiingie vitani. Kwa mwalimu wa neno la Mungu ilikuwa katika mazingira kama hayo. Mwakilembe, taarifa inaendelea, lakini anakuambia kwamba kiasi cha fidia wanachotarajia kulipa kwa biashara zilizoathirika, kiasi cha fidia ambacho serikali ya Myahudi inatakiwa kulipa kwa biashara, kwa miundombinu iliyoharibika
Mm. Ehe.
bilioni 5, sawa na trilioni ni shekeli bilioni 5 sawa na trilioni 3.9, mara mbili zaidi ya walivyolipa baada ya mashambulizi ya Oktoba 2023.
Mm.
Sababu kubwa za hasara,
Mm.
yaani Mwajemi kamtia mtu hasara,
Mhm.
Mwajemi kamchafua mtu, kamharibu mtu, itabidi Myahudi aipange upya kwa muda mrefu zaidi.
Mhm.
Kudadadeki. Makale nyinyi huko wengine mnatembea tembea tu, mnatembea tembea huku. Watu wako serious, sisi wengine tunaishia wakati wenzetu wanaishi.
Mm.
Mwajemi ametiwa hasara ya bilioni 12 jumla, wakati huo anatakiwa alipe fidia kwa miundombinu, kwa biashara zilizoharibika.
Mm. Myahudi huyo.
Myahudi huyu alipe fidia Myahudi.
Mhm.
Sababu kuu za hasara kubwa, Vita sio lele mama Mwakilembe. Mbona nafikiri vita ni vita mchezo mchezo, vita nafikiri mchezo mchezo.
Kwa hiyo
Unajua nchi huwa zinafilisika.
kifupi hawakuwa wamejiandaa kwa majibu ya Mwajemi.
Walijiandaa kivipi? Walijiandaa na nani? Saa ngapi Mwakilembe walijiandaa saa ngapi?
Si wanajisifia wao ni nini? Ni
Wanajisifia wana hela. Wanategemea misaada.
eh.
Waungeunge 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 ndio waingie, waungeunge waungeunge. Mwakilembe, Israeli atarudi vitani isipokuwa ni kwamba
Ehe.
mpaka wajipange upya. Kipigo alichokifanya, kipigo alichokitoa Mwajemi pale sio cha kawaida, wameingia hasara.
Okay. Mhm. Ndio.
Sasa kuna sababu zilizopelekea kwa nini Mwajemi, kwa nini vita vimesimama, kwa nini Myahudi amekimbia vita na Marekani.
Eh.
Kwa kifupi kwamba Myahudi amekimbia vita.
Ndio.
Mwakilembe, kwani wewe uelewi wapi? Unataka yaani unauelewi wapi? Kifupi ni kwamba Myahudi amekimbia vita.
Eh.
Pigia msumari hapo hapo, amekimbia vita yeye na Marekani.
Eh.
Sasa sababu zilizopelekea, mwalimu, tuwakumbushe ndugu zetu tu wale wote ambao watufuatilia wasiache kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, kupata maarifa na taarifa na mambo mbalimbali ambayo pengine hawezi kupata popote.
Mhm.
Wapige 0762 15 50 25, wapige 0762 15 50 25. Namba hii wanatafuta WhatsApp kirahisi zaidi.
Mm. Mm.
Mwalimu, unaniruhusu nizungumze ya kuzungumza mambo ambayo wameyapata Wayahudi?
Naam. Ehe.
Unaenda kuingia vitani na nchi ambayo imeshajipanga, ina makombora. Kwanza ile nchi ina watu milioni 89, milioni 100 tuseme.
Eh.
Sasa milioni 100, Irani wako milioni 100. Wewe Myahudi uko milioni 9. Haya, Irani wakitangaza tukodi tu, yani wao ni mambo madogo sana haya. Sababu zilizopelekea hasara kubwa ambayo ameingia Myahudi na Marekani mpaka kufika hatua wakaona tusimame kwanza, pumzi ni ndogo.
Mhm. Eh.
Ushambuliaji wa maeneo yenye wakazi wengi tofauti na zamani
Mhm.
ambapo vijiji vya mpakani vililengwa. Safari Tel Aviv na vitongoji vyake vimeshambuliwa.
Eh.
Mji mkuu wa kibiashara Haifa imeshambuliwa.
Mhm.
Zamani vijiji ndio vinalengwa vya mpakani.
Eh, eh.
Hasara kubwa ambayo imeingia Israeli ni kwa sababu Mwajemi amepiga kwenye mchono, amepiga kwenye mchono.
Mm.
Shena upi? Tel Aviv pale katikati
Mm.
imeshambuliwa na vitongoji vyake.
Mhm.
Unaambiwa magari zaidi, nisoma ripoti nasema magari mangapi? Magari zaidi si magari si 4,000 huko.
Yame
Magari 10,000 yamechomwa moto, sijui kama sikosei.
eh, eh.
Umeona? Haya, sababu ya pili ya kufanya Myahudi akimbie vita na ingia hasara ya bilioni 12.
Mhm. Mhm.
Nguvu ya makombora ya Irani, kila kombora lilikuwa na kilo 500 za vilipuzi na vichwa vya vita vyenye vipande vya sapeneli.
Du.
Inakadiriwa kuwa Irani ilikuwa na makombora kati ya 2,000 hadi 2,500 kabla ya vita, ambayo yako tayari.
Eh. Mhm.
Nimtia hasara Myahudi.
Mhm.
Kiasa Myahudi. Sababu nyingine, kambi za kijeshi mbalimbali, vituo vya mafuta mbalimbali, ofisi za maamuzi mbalimbali, majengo ya maamuzi, vyote vimeharibiwa.
Okay.
Imemfanya Myahudi kuingia hasara. Huyo ni Mwajemi Mwakilembe. Cheza na watu wengine wote. Ruka ruka kote huko, cheza sana huko kote sana, usije ukamchezea Mwajemi. Sasa hivi Mwakilembe nakwambia kwamba sijui
Mm.
Mwakilembe, sijui kama Myahudi ataingia tena pale. Kama ataingia tena pale Myahudi, Myahudi atakuwa naye ameshindikana.
Okay. Akirudi.
Atakuwa ameshindikana.
Eh.
Na Ayatollah Khamenei amesema kwamba hivi, gusa unate.
Eh. Aha.
Khamenei amewaambia Wayahudi hivi, wewe Myahudi na Marekani na Umoja wa Ulaya na washirikina wote wengine wote, mcheni hapa, mguseni hapa mnate.
Eh. Mhm.
Gusa mnate Mwakilembe.
Mhm.
Ili mjue nguvu ya Irani. Anasema Irani ina nguvu. Amesema Irani ina nguvu. Safari hii tutapiga mpaka Marekani.
Na by the way, Walikuwa okay, ngoja hilo tutaliongea baadaye.
Tutapiga mpaka Ndio.
Ehe, tuendelee kwanza.
Amesema tutapiga mpaka Marekani. Maana ni kwamba na wamesema kwamba hamna uharibifu wowote ambao umetokea mkubwa, na wamesema hawashiriki kikao cha amani chochote. Hata kama hawashiriki, nani amekimbia vita?
Mhm.
Kama Myahudi ni mbishi, kama Myahudi ni mbishi, sawa, kama ni mbishi Myahudi, si ndio?
Eh. Eh.
Aendelee na vita.
Balaa hiyo.
Kwa sababu wao lengo kubwa wataka Irani Waajemi waache urutubishaji wa madini ya nyuklia, si ndio?
Eh.
Amegoma sasa,
Aha.
amegomea mpaka vikao
Na amejitoa kwenye hilo shirika la Atomic.
kwenye mashirika yao ya manyang'ao, amejitoa, amegoma.
Eh.
Wamshambulie sasa, wamshambulie, si amegoma kama wanaweza.
Ehe.
Mwakilembe Mwajemi nyaba, Mwajemi nyenye, Mwajemi, Mwajemi acheni kabisa. Yule habari nyingine. Lakini kumbe tulikuwa tunaangalia Hamas, watu wanamkadiria Mwajemi kwa kuangalia Hamas, wanaikadiria Iran kwa kuangalia Hezbollah.
Eh. Eh.
Kama Hezbollah moto ni ule, kama Hamas moto ni ule, kama Yemen moto ni ule, na hawa ni washirika wa karibu wa Iran.
Eh. Mhm. Mhm.
Mwajemi mwenyewe yukoje?
Mhm.
Safari wamepigwa vibaya. Ameoni, yani imepigwa, yani safari imepigwa vibaya Mwakilembe. Hii wala sio la kulificha.
He.
Liko wazi.
Sawa bwana, mimi nashukuru bwana.
Sasa ni safari Mwajemi Mwakilembe. Sio. Unashukuru kwa Israeli kupigwa?
Nakushukuru wewe kwa kutupa taarifa.
Asante sana, asante sana.
Eh. Eh.